Na tuko Nafasi Art Space na tumekutana na Profesa Kwame kwa majina kamili ili wadau wetu wapate kukujua.
Jina langu naitwa Kwame Mchauru, ni meneja wa sanaa za jukwaani, yani Performing Arts Manager hapa Nafasi Art Space, ambacho ni kituo cha sanaa mbalimbali zikiwemo sanaa hizo za jukwaani, lakini vile vile sanaa za ufundi au sanaa za uoni.
Tutuambie kati tofauti ya mziki wa jadi na mziki wa asilia, huu una tofauti gani?
Unajua muziki wa jadi na muziki wa asilia unaweza kusema ni vitu vile vile, kwamba ni muziki ambao ulikuwepo toka enzi na enzi kabla labda wakoloni hawajafika huku kwetu. Maana yake ni kwamba watu walikuwa wanaishi, walikuwa na aina mbalimbali za burudani zikiwemo muziki. Hasa muziki huu ambao tumeanza nao, tumeuanzisha sisi wenyewe, ndio muziki wa asili au muziki wa jadi.
Kirudi miaka ya nyuma, mziki wa marehemu Bi Kidude, ule mdundo wake, asili yake kabisa au mapigo yake yalitokana na nini?
Ukirudi nyuma, kwa mfano ukizungumzia Bi Kidude, alikuwa na aina mbili za muziki anafanya. Muziki wa kwanza ulikuwa ni muziki wa asili, muziki wa jadi ambao ulikuwa ni unaitwa muziki ni ngoma ya unyago, kwa sababu Bi Kidude alikuwa kungwi. Katika mila za baadhi ya mila za Afrika, mwanamke akifikia umri fulani, kabla hajafikia umri wa kuolewa, alikuwa anaandaliwa kwa mafunzo mbalimbali ambayo yanamwandaa kuweza kuwa mke kamili. Kwa hiyo moja ya mafunzo hayo Bi Kidude alikuwa anayasisi kwa kutumia ngoma inaitwa unyago. Lakini upande wa pili kuna mziki wa taarabu asili ambao ni mziki ambao unasikika sana Zanzibar, lakini mziki wa taarabu ulikuwa umechanganya baadhi ya vionjo vya mziki wa asili, yani ngoma za jadi, pamoja na vionjo vilivyoletwa na Waarabu ambao ndio walikuwa watawala wa Zanzibar kipindi hicho. Kwa hiyo hizi ndio aina mbili ambazo alikuwa anazifanya Bi Kidude. Hiyo ngoma ya unyago ilikuwa yeye anapiga ngoma kabisa kama unavyoziona ngoma nyingi za Kiafrika au za Kitanzania za asili vijijini, kwa kutumia ngoma bali alikuwa anaifunga kiunoni. Kwa muziki huo ulitokana na hiyo mafunzo ambayo mwanamke alikuwa anapatiwa kabla hajaolewa.
Na tukiangalia katika, tukibaki hapo hapo kwa Bi Kidude na mziki wake wa asili yake, tukiangalia vijana wengi wa sasa hivi wanakuwa wanaiga midundo kutoka nchi za nje. Je, ni elimu wamekosa au ni kitu gani ambacho wanakosa kukopi kwa wazao wetu wa kwanza ambao walikuwa wanatengeneza miziki ambao mpaka ndio walikuwa wanafanya show nje, nchi za nje?
Unajua kitendo cha kuanzishwa kwa miji pia kuliambatana na vitu influence mbalimbali za kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu labda nikikurudisha nyuma kabisa, miaka ya nyuma watu walikuwa wanaishi kama makabila katika maeneo husika, kama kabila moja. Kwa vitu vingi vilikuwa vinarithishwa kutokana na mila na desturi ambazo zimeanzishwa na kabila husika. Ila mnapohamia katika miji, mnakutana watu kutoka katika influence mbalimbali au makabila mbalimbali au hata nchi mbalimbali, na kila wanaokuja wanakuja na vitu vyao. Of course kufika mijini baadaye kuna vitu kama sinema, watu wakaanza kuona sinema ambazo zinaonyesha tamaduni za aina mbalimbali za ndani na za nje, na vitu hivi viliwapa influence vijana kujaribu kuiga, na wakati mwingine hata kuona labda vile vya kwao ni kama vimepitwa na wakati. Lakini ukirudi ndani, hata hivyo ambavyo ulikuwa unaviiga vina asili yake. Watu walichofanya ni kujaribu tu kubadilisha baadhi ya vitu, kuongeza baadhi ya vionjo ili kuvifanya vionekane vya usasa wa wakati husika. Kwa hiyo vijana wengi sana baada ya kuja kwa miziki especially kutoka magharibi, hususan Marekani, huko nyuma kulikuwa na break dance, kuna baadaye ikaja miziki mingine, sio baadaye ikaja R&B, sio rap na kadhalika. Na hivi vitu vyote vilikuwa na tamaduni zake ambazo yakiwemo mavazi, muonekano ambao vijana waliona kama nikiigiza kitu kama hicho basi naonekana na mimi ni labda kijana wa kisasa. Lakini baadhi ya vionjo vya asili ni vionjo vizuri sana. Na ndio maana nikupa mfano mmoja. Saa nyingine ukienda kwenye maharusi, labda baadhi ya harusi, baadhi ya makabila wanaita ngoma za kabila husika kuja kuburudisha kwenye harusi, na utaona watu wakiwa na suti zao wanacheza, wanaruka, yaani wanafurahi kweli kweli, kwa maana kwamba vile vitu bado vina mahitaji, isipokuwa tu havipati promotion itakayofanya watu au jamii kuweza kuvutiwa nayo.
Kwa sababu usipokiona kitu kwa muda mrefu, maana yake ni kama kinapotea katika akili yako. Kinachoonyeshwa sana, kinachoonekana kinauzika, ndio watu wanachokifuata. Lakini si kwamba mziki wa asili vijana hawautaki, lakini tu ni kwa sababu wahusika hawajatilia mkazo kuvipromote. Na hata ukiangalia kwa mfano katika hizi baadhi ya ngoma zilikuwa zinahusisha urithishaji, kwa maana kwamba kila kizazi kinapokuja kinarithishwa katika ngoma husika. Sasa hizi ngoma kama hazihitajiki, ina maana hazipati kazi, hawezi kupata kipato kupitia na sanaa husika. Baadaye vijana wanachoona ni kuangalia kipi kinaweza kumpatia kipato. Moja wapo ndio muziki hii ambayo vijana wengi wanaikopi wakihisi kwamba hiyo ndio inaweza kuwafanya wakawa maarufu, na labda kutokana na mifano ya wasanii wachache sana ambao wanaonekana wamefanikiwa kupitia kwenye sanaa husika, lakini wengi wao pia hata huko pia mafanikio huyaoni.
Kuna wengi wao wanakimbilia kwenye upande wa fursa. Je, wewe kama mwalimu, mimi napenda nikuite profesa, je, ni kweli hakuna fursa ya kutengeneza kazi kama hizo?
Ni kwamba unajua mwisho wa yote kila kitu kinahitaji mtaji. Unaanzaanzaje? Kwanza uanze na kitu ambacho kwanza kinaonekana hakina umaarufu katika zama hizi. Ni ngumu. Kwa hiyo ni kwamba fursa ipo kama watu wataamua kukaza. Hapa ninavyokuambia ni kwamba kuna vikundi ambavyo mimi navifahamu ambavyo vinapata fursa nyingi sana, na vingine nimefanya navyo kazi, na vikundi ambavyo vilikuwa vinadharaulika kabisa katika jamii hii ya sasa hivi, lakini kimataifa vimefanya vizuri. Kuna kikundi kinaitwa Lumumba Theatre ambao walikuwa kama mwaka mmoja uliopita au miwili walipata tour ya Spain na Ufaransa na nadhani nchi kama tatu, na sasa hivi wamehitajika tena, wanakwenda Uswisi, wanakwenda Spain, wanakwenda Ufaransa na wanakwenda na Denmark. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ni fursa, huko wanakoenda wanafanya kazi na watakuwa wanalipwa. Mimi mwenyewe binafsi nimefanya kazi na kikundi kinaitwa Jagwa Music ambao wao wanafanya muziki ambao umetoka kwenye utamaduni, lakini vijana waliamua kuingiza usasa wa wakati huo, ni muziki wa mchiriku. Kikundi kinachoitwa Jagwa ni kikundi ambacho mwaka 2005 kwa mara ya kwanza nilikipeleka katika jukwaa kubwa ambalo ni jukwaa la Sauti za Busara. Na pale ndio ikawa mlango wa kufungua, kwa sababu matamasha huwa yanavutia watu kutoka sehemu mbalimbali. Na kwa bahati nzuri walifanya kazi nzuri, na kwa sababu ya ule utofauti wa muziki iliyozoeleka, kuna wadau kuna tukio la muziki linafanyika kila mwaka linaitwa Womex. Ni mkusanyiko wa wadau wa muziki duniani. Unafanyika katika nchi za Ulaya. Wanabadilisha nchi karibu kila mwaka. Kwa hiyo mwaka uliofuata ilikuwa inafanyika Uingereza, Newcastle. Wakasema sisi katika vikundi vyote tulivyoona katika tamasha la mwaka huu 2005 tunawahitaji hawa waje kwenye Womex. Kwa mara ya kwanza wametoka Mwananyamala mtaani tu Uswahilini, wamekwenda Zanzibar, kutoka Zanzibar London, London Newcastle, na mimi niliambatana nao kwenda kule kwa sababu ni mkusanyiko wa wadau wa muziki, wakaonekana. Baada ya kuonekana tulikaa kama mwaka mmoja tu. Baada ya mwaka mmoja kuna agent kutoka Ujerumani akaja, tukasaini mkataba, na hapo ikawa ndio mwanzo wa wao kutoka kimataifa tena sana, yani show kama zaidi ya 40 Ulaya, Uingereza, Uswisi, Italia, Czech Republic, yani karibu nchi nyingi za Ulaya wamezunguka. Na haisitoshe tulienda mpaka mashariki ya mbali, Malaysia, tumeenda mpaka mashariki ya kati, Lebanon, na show ya mwisho kabla yule manager haja staff, kwa sababu alikuwa mtu mzima, tulienda Marekani ambako niliambatana nao. Na huko pia tuliona kitu kingine ambacho kilinigusa. Tulikwenda Washington, baada ya Washington tukaenda Virginia, tukifika Virginia tulialikwa katika chuo kikubwa cha sanaa ambako tulifanya warsha na wanafunzi, lakini isitoshe tukakutana na, kulikuwa na harusi tukaalikwa, ambayo ilikuwa ni ya Nigeria, ambao nao katika harusi yao walikuwa wamealika kikundi cha asili kutoka Nigeria. Kwa maana yake ni kwamba mahitaji yapo, sema namna gani una package. Yaani kama unaamua kuwekeza katika ngoma za asili, kwa sababu ushindani wake sio mkubwa kabisa, na hakika mahitaji yapo makubwa tu. Na vile vile hata muziki huu ambao vijana wanaofanya wanaweza kupata vionjo vya utofauti ambavyo vinaonyesha Utanzania kutoka katika ngoma za asili, kwa sababu hata singeli ukirudi ndani ni ngoma za Kizaramo na Wakwere labda ambazo ndio wamezitumia, ingawa wanafanya muziki wa kielektronic kwa kutumia labda laptop, lakini yale mapigo ni mapigo ya Wazaramo.
Mara mwisho serikali iliandaa project kwa ajili ya kutengeneza midundo. Walikuwa na project ya kuchukua midundo katika kabila tofauti tofauti ili kuingiza katika mziki wa sasa hivi wa Kitanzania. Na mapokezi, tulitegemea mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, lakini bado tunaona Wasanii wetu bado wanakuwa na ile hali ya kuendelea kuchukua mapigo ya nje. Sasa kwa wewe kama mtaalamu, nini kifanyike zaidi ili kuwashawishi vijana wa sasa hivi wachukue haya mapigo ya asili yetu?
Kwanza nikizungumzia midundo, mimi mwenyewe nilikuwa kiasi nilikuwa nimekuwa confused kwamba tunaenda kuchukua midundo kutoka makabila mbalimbali, alafu tunafanyaje? Kwa sababu haya makabila yana mapigo tofauti tofauti. Je, unachanganyaje? Kitu ambacho mimi ningetegemea tusio wa binafsi, tuangalie kabila gani lina kitu ambacho kinaweza kuwa na influence. Kwa mfano Wagogo wana muziki mkubwa tu wa Kigogo. Kuna tamasha linafanyika kila mwaka kule Chamwino inaitwa Sigogo Festival, ambalo ukisikiliza Wagogo wana instrument za kupiga, wana instrument za juzi, wana kama hizi za kupiga na vidole, marimba za vidole. Kwa hiyo tungeamua tu kwamba bwana, muziki wa Tanzania utambulishwe na muziki wa Kigogo, au sasa hivi basi Singeli. Lakini kutaka kusema kwamba labda Wamakonde watakasirika kwa sababu wao hawajatambulishwa, hiyo sio sahihi. Hivi ndio na ndio maana nadhani tumekwama. Hivyo hiyo midundo iliyochukuliwa, sijui hivyo vionjo viko wapi? Tunavifanyia nini? Je, zitawekwa kama sample? Kwa sababu itakuwa ni confusion. Lazima tuwe na kitu kimoja ambacho kitasimama kama utambulisho wa Mtanzania, kwa sababu hata hiyo amapiano ya South Africa sidhani kama walichukua midundo ya makabila yote ya South Africa. Kuna muziki unakuwa una nguvu, upe nafasi wewe wenye nguvu, ndio uwe muziki wetu wa Tanzania.
Bado inasemekana kuwa wengine wao wanakubali, wengine hawakubali, wanasema mziki wa Singeli uwe ndio unao represent Tanzania. Kwa wewe unaonaje?
Mimi naona ni sawa kwangu kwanza, kwa sababu ni muziki ambao una rhythm, mimi mwenyewe naweza nikaucheza nikafurahi tu, na ni muziki, unajua muziki ukiwa ni muziki ambao una vionjo vya kwenu, leo hii hata ukipeleka kijijini kwa bibi kizee kabisa yule au babu mzee, atakwenda na ile move. Lakini kuna miziki mingine, kwa mfano mimi nafanya kazi na wasanii wengi wanaofanya miziki ambayo inajulikana kama fusion, yani mchanganyiko wa vionjo vya asili labda na usasa. Lakini wakati mwingine makosa ya wasanii hao ni kwamba ule muziki wanataka kupiga kitaalamu sana, yani mabridge nini, na muziki unabadilika badilika. Sasa ukimpelekea mtu kijijini ni kama una confuse. Alikuwa anakwenda nao ghafla anasikia vitu vimebadilika, imekuja katika tempo tofauti. Yani muziki wa Kiafrika hauko hivyo. Na ukitaka nikupe mfano sahihi kabisa, miziki mingi iliyotoka Afrika arrangement yake ni very simple. Ukitaka, kuna muziki zamani ulikuwa unaitwa eke eke. Huo muziki ukisikiliza ni muziki ambao hauna, yani tuseme sijui usomi sana. Kuna muziki kutoka nini, Gauo, unasikia ile arrangement yake, na ndio muziki ambao ulitoka Afrika mpaka ukaenda kimataifa. Hata muziki ya Kikongo simple arrangement, unaona. Lakini ukitaka umepiga mara mabridge yamekuja, sijui kuna mabadiliko ya hapa na pale, hiyo inakuwa ni changamoto. Na huo sio muziki asilia wa Kiafrika. Muziki wa Kiafrika ni very simple, unachezeka tu katika tempo ambazo na ukitaka tu twende ni kama Singeli, ukisikiliza pia haionyeshi huo utaalamu kwamba mimi nataka nionyeshe utaalamu wa kujua muziki kuupiga. Kwa hiyo naweza nikafanya hivi nikabadilisha bass nikafanya. Hapana.
Wanasema eti ni mziki wa kihuni.
Unajua uhuni ni tabia ya watu. Huo mziki wa mchiriku pia ambao Singeli pia imechukua kwake, imetoa kutoka katika mchiriku, ni mziki ambao uliwahi kupigwa marufuku. Na hata mimi wakati na shawishi mziki huu uende Sauti za Busara ambako nilikuwa nafanya kazi wakati huo, kuna mmoja wa wajumbe wa bodi alisema, bwana, ukileta mchiriku hapa na huu tamasha letu linavutia watalii, wageni wengi wanaweza kuja kuibiwa, wahuni wengi watajazana. Nikamwambia unajua mwisho wa siku, kwa sababu huyo mtu alikuwa ni mwanasiasa. Nikamwambia unajua mwisho wa siku ukiwa wewe kama kiongozi, kama mwanasiasa, huu muziki umewahi kuusikiliza? Nilikuwa namaanisha nini? Ukiusikiliza muziki wa mchiriku, labda Singeli kidogo ina utofauti hapo. Ukisikiliza wanasema lyrical content, yani kinachoimbwa vilikuwa ni vitu vya msingi sana. Wanakemea kuhusu madawa, wana jaribu kuleta awareness kwenye masuala ya afya, ukimwi kipindi kile na mambo mengine mengi, ukabaji nini, wanakemea kwenye nyimbo zao. Yani nyimbo zao haziimbi uhuni. Kwa bahati mbaya ni muziki ambao ulikuwa unapigwa wazi, yani mtu yote anaweza akaja. Kwa wanaokuja pale kuna wasafi na wachafu. Kwa hiyo uhuni unaweza kutokana na watu wanaokuja kushiriki kama participants, lakini muziki wenyewe sio uhuni. Na hata muziki wa Singeli inawezekana vijana wengi mtaani huko kweli wapo ambao wanaimba vitu ambavyo sio sahihi kwa kijamii, lakini sasa nini kifanyike? Ni elimu tu. Lazima usifie kwamba kuna ubunifu ulifanyika mpaka kitu kikazaliwa. Katika historia ya Tanzania, muziki wa Tanzania, Singeli imeshaingia. Kwa hiyo huwezi kuikataa.
Wapo wasanii wa Singeli. Juzi kulikuwa na hivi karibuni hapa Nafasi tulikuwa na tukio linaitwa Latest Story ambalo nimeliasisi. Lenyewe tunakaribisha wasanii kuja kushare hadithi zao za safari ya sanaa, ambako kunakuwa audience ambayo inaweza kauliza maswali au ikatoa ushauri vile vile. Mmoja wa wasanii alikuja anaitwa Izaman. Watu wengi walisifia sana kazi zake, muziki wake, tungo zake, na ni mwandishi mzuri. Kwa hiyo wapo wasanii ambao wanaweza kurepresent vizuri na wanaweza kubadilisha hiyo perception ya kwamba ni muziki wa kiuni. Hao wanaosema ni kwamba hiyo ni karibu sasa muziki ambao unasifiwa sasa hivi, labda huu muziki wa kizazi kipya. Je, hakuna watu wanaokemea baadhi ya tungo zake? Kuna vitu vingi ingawa anaimba kwa mafumbo, lakini wewe ni mtu mzima unaelewa baadhi ya vitu vinavyoimbwa.
Tungo zimekuwa chache sana.
Sisi wengine tuna watoto wadogo wanakopi na hata akiimba una wageni nyumbani, wewe kama mzazi unasikia mwanangu ameimba hiki kitu. Kwa maana yake ni kwamba hii ni kama ubaguzi. Cha msingi ni elimu, na mimi ninachoona sasa hivi kwa mfano Singeli imeshaanza kwenda kimataifa na ina mahitaji. Mimi nimefanya kazi za kupeleka wasanii nje na kuna watu ambao nawafahamu na wanaulizia kuhusu Singeli. Hivi karibuni kulikuwa na kitu kinaitwa Singeli Convention na theme ilikuwa ni Singeli to the world, kwamba sasa Singeli iende duniani. Kwa hiyo ni juhudi hizo zinafanyika, ni lazima tukae tuziunge mkono.
Kwa kijana anayekutazama sasa hivi ambaye anayefanya mziki wa Singeli, akija hapa Nafasi Art Space, ni kitu gani ambacho nyinyi mnaweza mkamuofa?
Kwanza Nafasi, kuna fursa ya kuwa mwanachama ambayo sio gharama kubwa, na gharama zake ni kwa sababu tu ya kuchangia, kwamba huwezi kufanya kupata kila kitu. Ni kwamba kila baada ya miezi miwili unalipa shilingi 25,000 tu. Lakini Nafasi inazo platforms mbalimbali. Kuna mafunzo ya kujiendeleza, kwa mfano namna ya kuweza kufanya kazi na manager, pia na ma-agent. Unajua wasanii wengi wa Tanzania kwanza hata kujua kama kuna mtu anaitwa agent, labda kwa lugha ya kikawaida ni dalali, na wako maagent wengi wa kimataifa. Maagent ndio wanaojua fursa ziko wapi. Lakini ukifanya wewe mwenyewe peke yako mtaani ni vigumu kujua kama kuna hizo fursa. Lakini ukija Nafasi sasa, kwa sababu kuna wasanii pia, kuna program inaitwa Artist in Residence. Yaani tunatuma wito kwa wasanii duniani kote kuomba kuja Nafasi kufanya sanaa, lakini pia kushirikiana na wasanii wa nyumbani hapa Tanzania kwa muda usiopungua wiki 6 mpaka hata wiki 8. Kwa hizo zote inakuwa ni fursa kwa msanii. Akija hapa maana yake ni kwamba kama haji hawezi kujua kama kuna hizo fursa zipo. Kuna matukio kama hayo Latest Story. Lakini lingine kubwa, ubalozi wa Uswisi unatoa fund kila mwaka kwa project zinazohusiana na sanaa na utamaduni. Hiyo fund sasa hivi tumepewa sisi, ndio tunaisimamia. Huu mwaka wa 3 unakwenda. Na nafikiri wiki inayokuja tunawatangaza wafaidika 10 kwa fedha zilizopungua kati ya milioni 10 mpaka milioni 21, ambazo mtu kama ana mpango kazi wa kuendeleza sanaa yake ya muziki, fund zipo na zinapatikana hapa Nafasi. Lakini kama hauko hapa inakuwa ni vigumu. Lakini kama haupo basi at least ujitahidi kutembelea kwenye mitandao ya kijamii ya Nafasi ambayo ni kwenye Instagram Nafasi Art Space au hata Facebook, utapata kujua nini kinachojiri hapa Nafasi.
Kijana, hebu chukua hii. Yaani kitendo cha kujiunga na Nafasi kuna fursa kubwa sana unakuwa unapata. Ukiachana tu na fursa ambayo ya kupata kufanya vitu vingi, ila pia kuna fund ambayo inatoka hapa Nafasi. Kwa hiyo chukua hii, ishi nayo na fanya juu chini uje Nafasi ili kujiunga na hii sehemu. Neno la mwisho kwa kijana na msanii ambaye anayekuangalia, ni kitu gani ambacho haswa anatakiwa kufanya ili awe wa tofauti, especially kwenye hii industry ya muziki wa Kitanzania?
Nidhamu. Nidhamu ndio kitu kikubwa, kwa sababu muziki ni kazi kama kazi nyingine yoyote ile. Ukifikiria mafanikio ya haraka haraka, labda kuna mtu alipata, inawezekana ikatokea kama bahati tu, lakini kiukweli inataka dedication na kitu kinaitwa consistency, uendelezo. Kwa hiyo weka nidhamu, fanya kazi kwa bidii, pia jifunze. Alafu kuna kitu kingine kwenye muziki ambacho vijana wengi wanakosea ni kwenye eneo la tungo. Wasifikiri, unajua zamani nakumbuka watu walikuwa wanasema nyimbo hii ametungiwa huyo, hata kama nyimbo imehit. Sio vibaya, wasanii wakubwa duniani unaowajua kuna nyimbo watungi wao wenyewe. Inafikia hatua, inafikia wakati unakubiza sana kiasi ambacho ile inspiration ya kutunga hauinayo. Kwa hiyo maana yake pale unaweza kutafuta mtu mbadala. Kwanza mimi naona ni baraka kwa sababu mna share kipato. Kuna mtu hawezi kabisa kuimba lakini kwenye uandishi ni mkali. Shirikisha watunzi ili utunge kitu ambacho kinaendana na jamii husika. Tengeneza base kwanza nyumbani kabla hujafikiria kutoka nje.
Sawa. Bwana, nahisi kuna vitu vingi umejifunza katika hii show yetu ya leo, na Usikose kufuata mwendelezo wa Tamaduni Extra hapa.